Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu Alhamisi aliidhinisha mazungumzo ya Israeli kuendelea na mazungumzo huko Doha ili kupata makubaliano ya kuachiliwa kwa mateka, ofisi yake ilisema, baada ya Israel na Hamas kushutumiana hivi karibuni juu ya kuchelewesha makubaliano. Niliwahi kufanya interview na hili mwezi uliopita na baadhi ya vyombo vya habari nilivyozungumza navyo, na hata nyinyi hapa nilizungumza kwenye Magroup kuwa nilikuwa na matumaini sana kuona kuwa kama mazungumzo yanaenda kutimia. Yalikuwa yamepiga hatua kubwa sana, na mara hii kila nilivyokuwa nikichungulia niliona kuwa kama kuna nia ya kweli ya kwenda kumaliza hili swala. Lakini mpaka ule mwaka nilikuwa kipimo changu niangalie Disemba itaendaje, lakini mpaka Disemba ilivyokwisha na nilivyokuja kuona kuna hila mpya imeanza kufanyika upande wa pili wa kukwepesha, wa kurudisha masharti ambayo kuwa yatasababisha wale upande wa pili wasuse, nikasema bado tuko pale pale, ile nia haipo kweli. Na sasa naanza kuipata picha ijayo. Picha ijayo ya mbele inaashiria kuwa nadhani tuna jambo la kusubiri kidogo. Netanyahu bado kuna vitu haviko sawa, hasa ujio wa Trump. Kuna kitu kinanifanya mimi niamini hiki kitu, kwa sababu wakati ule wa Biden, nikichukulia na kauli za Trump na kilichokuwa kinafanywa na Netanyahu, nilikuwa naamini kabisa kuwa kama angekuwa ni Trump yuko madarakani sio Biden, basi hali ingekuwa ni mbaya zaidi kuliko ilivyokuwa kwa kile alichokuwa anakizungumza Trump. Lakini baada ya uchaguzi wa Marekani nikaanza kupata mashaka kwa kile kitu ambacho nilikuwa nakiona, na mashaka yangu mengi yalikuja baada ya ghafla tu Trump baada ya uchaguzi kumalizika hakuzungumza tena kuhusu Israeli, aliweka pembeni. Yani hakujadili tena kama vile mwanzo wakati wa kampeni ilikuwa kauli zake nyingi zinajirudia, Israeli, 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 Israeli. Lakini baada tu ya uchaguzi kumalizika na kuhakikishiwa kuwa ameshinda, hakuzungumza kuhusu Israeli. Niliwahi kuambia hata katika salamu yake ya shukrani kwa ushindi wa Marekani aliwataja hadi Waarabu, aliwataja Waislamu, aliwataja Waafrika, hakuwataja Waisraeli, hakuwataja katika kuwashukuru. Kwa hiyo nikawa na mashaka kuhusu kuwa kile ambacho nimewahi kuwaambia kuwa Trump na Netanyahu walikuwa na ugomvi. Sasa hapa katikati walituonyesha kama vile ule ugomvi umekwisha, kuwa yale masuala yamepita, yani kama vile walituaminisha. Lakini kadri muda unavyokwenda na uona kama bado unakuwepo kuwepo na hakuna shaka. Ukiwasikiliza wanasiasa wa Israeli walivyokuwa na matumaini sana na Trump walivyokuwa anaingia, walikuwa na matumaini makubwa, walikuwa na hope kubwa kuwa huyu ndio atakuja kutubadilishia, huyu ndio atakuja kufanya hivi, huyu atafanya hivi. Kadri muda unavyokwenda ni kama ile hope inakuwa imepungua pungua, imepungua pungua kiasi kuhisi kuwa au Trump hataki twende kwenye ile njia tunayoitaka sisi, kwa sababu walizungumza kuhusu kukalia Gaza, kuichukua Gaza, kuchukua maeneo, kuchukua kule ukingo wa magharibi, kuikalia moja kwa moja West Bank, walizungumza kwa kiwango kikubwa. Lakini muda unavyokwenda zile kauli zinapungua spidi. Sasa ninachokiona ni kuwa ni kama Netanyahu anataka kutega, yani kuna mtego kama anautega kuwa hebu nione kuwa tusisitishe vita, kwa sababu hii kauli nimehisi kuwa huu mpango bado ni mgumu, kwa sababu kuna wakati hawa wenzake wa right wing ambao wakina Itamar Ben-Gvir na wenzake kina Bezalel, kuna wakati walikuwa wakimtishia sana hadharani Netanyahu kuwa ukikubali tu makubaliano tunaivunja serikali, ukikubali makubaliano unaachana na sisi, ukikubali. Ilikuwa hivyo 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 wanamtishia. Lakini hapa katikati kama vile wakawa wameacha vile vitisho vyao vya kumtishia kwa tutaangusha serikali, tutafanya nini na hivi na hivi, yani vitu vingi walikwenda vile, kwa sababu katika hilo walimtishia hata wakati anamaliza vita ya Hezbollah. Mnakumbuka kuwa wakamwambia vinginevyo tutajiondoa kwenye serikali, lakini Netanyahu ikabidi akubaliane na usitishaji wa vita ya Hezbollah. Lakini hilo nikalitazama kuwa kwa jicho la pili kuwa wao walihisi kama Netanyahu alikuwa akiwataka sana, yani walihisi Netanyahu alikuwa anawahitaji sana, lakini Netanyahu jicho la pili alivyowachungulia na yeye akaona na nyinyi mnanihitaji sana, kwa sababu unafahamu kuwa wote walikuwa wakitegemeana, yani huyu anamtegemea huyu anamtegemea, kwa sababu wale wazayuni hawa wa mrengo wa kulia, hakuna serikali yoyote ya Israeli iliwahi kuwakubali kuungana nao kwenye serikali, isipokuwa Netanyahu baada ya kukorofishana na washirika wake ndio akawafata wao. Kwa hiyo hata wao wanafahamu kuwa kama tutaivunja hii serikali ya right wing iliyopo hivi sasa, kama tutaivunja, Hatuwezi kujiungia tena kwenye serikali nyingine yoyote itayokuja kuundwa, kwa sababu kama Netanyahu atashindwa na muungano mwingine ukaja ukatokea serikali nyingine, sisi hatutoshiriki tena kwenye serikali, kwa sababu hii ni serikali ya kwanza katika historia ya Israel kuwa na vyama vya kidini kwa vilivyoshirikisha right wing kama hivi. Kwa hiyo hata wao walifahamu kuwa, Netanyahu alifahamu kuwa wao pia wananihitaji kama vile mimi nawahitaji. Kwa hiyo wote tunategemeana. Kwa hiyo siwezi kufata kila kitu wanachokitaka wao. Lakini kuna interview moja nilisikia alikuwa anaifanya Itamar Ben-Gvir, na alikuwa akizungumza na mmoja wa wanafamilia wa mateka ambao wako Gaza. Akawa anamwambia hivi, huofii yani maisha ya ndugu zetu waliopo kule? Yule alisema ikiwa inawezekana Itamar Ben-Gvir alimwambia ikiwa inawezekana kama hata watakufa kwa ajili ya kusudi letu hakuna shida. Yani hawako kwa ajili ya wale mateka. Ndio maana mara kadhaa nimekuwa nikiwaambia kuwa Israeli walivyo, yani kuwa wao mateka sio kipaumbele, yani sio kipaumbele. Nilizungumza jana kuhusu tukio la shambulizi lililotokea kule Marekani la mtu kugonga watu na bendera ikapepea zikaonekana za ISIS na nini. Nilivyolizungumza kule YouTube nikaliweka nikasema huu ni mchezo wa Marekani, kuna kitu anakitafuta na tutakiona. Nadhani usiku wake tu tuliona tukio ambalo niliwaambia kwa Marekani anaanzisha ujenzi wa kambi mpya ya kijeshi, kambi ambayo niliwaambia. Kuna mtu mmoja akacomment akaniambia inawezekana vipi? Yani inaingia akilini vipi? Yani mtu auwe raia wake kwa ajili ya kucheza michezo kama hii. Nafikiri yuko mbali sana. Niliwahi kuambia wewe ambaye moyo wako uko hai, yani moyo wako uko hai, ndio maana unaweza ukahofia kuhusu kuua, kufa, kudhulumu, kuiba, kutukana, kudharau na vitu kama hivyo. Hiyo ni dalili ya moyo ulio hai. Kama moyo umekufa, hivi vitu havikushughulishi kabisa. Kwani watu wanaoua watoto kwa ajili ya kuwatoa kafara walishatoka, yani mioyo yao ilishakufa. Ilishakufa. Watu kwa ajili tu ya kumpora mtu anaenda anamtoa roho yake, anampiga risasi, anamchoma kisu, anakata panga, anafanya nini? Unafikiri ni nini? Moyo umekufa. Sasa wanaomiliki hizi serikali ni serikali za kishetani. Hizi serikali zimejengwa kwenye msingi wa kishetani, kwa sababu msingi wa kishetani ni ule msingi ambao serikali inajengwa juu ya uchumi unaoendeshwa kwa kuuza silaha. Unawezaje kuanzisha serikali ya namna hiyo? Ni kuwa eti tuna nchi ambayo tunajivunia kuwa ekonomi yetu sisi ni imara kwa ajili ya uuzaji wa silaha. Nyinyi wote mioyo yenu imekufa, yani nyinyi hampo, hawa hawapo kwenye ile ubinadamu. We unayehoji hili swala, yani mtu anawezaje kuwa we bado moyo wako uko hai ndio unaona hivyo, lakini wenzako walishatoka kwenye hilo swala linaitwa ubinadamu. Ndio maana hawajali wanatengeneza madhara kiasi gani kwa binadamu au kiasi gani watu watakufa kwa ajili watimize la kwao, kwa sababu wao ndio wale ambao watu wanasema Illuminati, sijui wanasema Freemason, sijui mani nini nini, I don't know that zaidi, lakini naamini kuwa hawa watu ni kuwa hawana mioyo, yani ni heartless. Iye kusema eti nimeenda kuwa kagonga watu 15, iwe hebu jiulize waliouawa kwenye shambulizi la September 11 ni watu wangapi? Lakini walikuwa wanatafutwa kina nani? Hii ni plani kuwa hii sheria ya hapa pitisha, watu watakufa, lakini sisi tutaenda kutimiza malengo yetu, tutakwenda sehemu fulani. Watu unazungumza watu 15, eti unahoji kuwa kwa Marekani inaweza ikaua watu wa Marekani. Serikali ya kishetani haioni ajabu wala haioni hatari, kwa sababu inapojisifia kuwa inaongoza kwa kuuza silaha duniani, hizo silaha zinaenda kuua nini? Haziui watu. Hizo silaha pia zinaua watu. Silaha zinatengenezwa kwa ajili ya watu, kila kitu kinawekwa kwa ajili ya watu. Kwa hiyo hili swala linakwenda moja kwa moja. Kwa hiyo mtu anayenihoji kuhusu huo uhalali na hicho kitu kiko sasa, Wazayuni nashukuru in this 3 days, nadhani kama siku mbili tatu, nime kule kwenye mtandao wa Instagram nimewawekea sana baadhi ya clip nyingi, clips, video clip zile ambazo zinatofautisha Uzayuni na Uyahudi. Mi hapa ndio huwa tunapogombana na wengi kuwa wanaposhindwa kunitofautisha, kwa sababu hata wanachokitetea mara zote nikiuliza, niambie wewe unachokitetea kipi kwa Israeli, haelewi anatetea kipi, kwa sababu wale ambao unawasema kabisa kuwa Hawa waliahidiwa ni nchi yao na Mungu, waliahidiwa wenyewe wenye ile dini yao, wale wa Orthodox ambao wao ni, ukiwasikiliza hawako upande wa Netanyahu, wenyewe wako upande wa Palestina. Hawa ambao wanazungumzwa kabisa kuwa hii ni wanaoisoma hiyo Tora na kila kitu, wenyewe waliozungumzwa ni hao. Na mimi nawawekea clip kule, mnawaona Wayahudi wenyewe ambao wanashindana na kile kitu kinaitwa Uzayuni. Sasa the problem kuwa watu wetu wa hapa sijui nini, sifahamu, sijui hawaulizi, sijui hawapendi kuuliza, au sijui hawajui, au wanajua hawataki kujua wanatetea kipi. Yani mradi wanatetea. Yani ukimuuliza unatetea nini? Mimi niko upande wa Israeli. Israeli wapi? Netanyahu yuko Israeli, hao Wayahudi wapo ndani ya Israeli, lakini wao kwa wao wanapingana kwa kile kinachoendelea. Niambie wewe uko upande gani? Hajui yuko upande gani. So mimi ni katika watu ambao hawapingi Uyahudi. Mimi ni mmoja wao. Mimi sina tabu na Uyahudi kabisa, always nimekuwa na misimamo tofauti na wengi kuhusu hili swala naitwa Uyahudi. Mimi simchukii Myahudi, Myahudi yoyote simchukii, kwa sababu utamchukia kama hujamsoma Myahudi. Utamchukia Myahudi pale utapoenda kumchanganya na Wazayuni, wale wanaitwa Wazayuni. Lakini Wayahudi wa historia ni wale kina profesa ambao wanakuhadithia kuwa sisi tumeishi hapa, tumeishi na Waarabu. Historia ya Prophet Muhammad inatuonyesha kuwa sallallahu alaihi wasallam, peace be upon him, historia zinatuonyesha kuwa mtume katika mji wa Madina pia alikuwa akiishi na majirani zake Wayahudi. Kwa hiyo walikuwa na nini? Walikuwepo Wayahudi wabaya, walikuwepo wazuri, walikuwepo Waarabu wabaya, walikuwepo wazuri, walikuwepo washirikina Waarabu, walikuwepo washirikina walikuwepo Waarabu walioamini. Kwa hiyo wote walikuwa ni sawa sawa. Ilikuwa tu Uyahudi ni kama vile Mchaga, Makonde, Msukuma, na ndio hicho kilichopo, yani kuwa hawa ni hicho hicho kilichopo Uyahudi na vitu kama hivyo. Sasa unaambiwa kuna baadhi ya Mayahudi licha ya kuwa kuna wakati walikuwa wakimfanyia vitimbi, lakini kuna wengine walikuwa wakimheshimu pia Mtume Muhammad, Prophet peace be upon him. Kuna wengine mpaka walikuwa wanakwenda kuhifadhi pesa zao kwake, kwa sababu walikuwa wakimuita As-Sadiqul Amin, mkweli mwaminifu. Walikuwa wakienda kuhifadhi pesa, wanachukua wanaenda wanampelekea, mali yangu hii hapa na nini. Licha ya kuwa kuna sehemu wanampinga, lakini bado alikuwa akiishi nao. Kwa hiyo linapokuja swala la Uyahudi, mimi sipingani na Uyahudi. Mtu anayepinga Uyahudi na yeye mwenyewe hajasoma. Huwezi kuwahukumu Wayahudi wa leo kwa makosa waliofanya Wayahudi wa enzi za Musa, ambao hawakuwa wote. Hata wakati wa Musa walikuwepo pia Wayahudi waliomwamini Musa. Kwa hiyo huwezi kuhukumu jamii nzima kwa matatizo yaliyokuwa yametokea kule. Na ndio maana napenda sana kusikiliza mihadhara za Wayahudi wa kidini. Wayahudi wa kidini ndio hawa ambao wanasema sisi hatuwezi tukaungana kwenye jeshi la Wazayuni. Hili jeshi la Israeli lililopo sasa la Kizayuni, ambalo jeshi linakumbatia mashoga, jeshi linaohalalisha ndoa za jinsia moja, jeshi ambalo linaua watoto na wanawake. Sisi haipo katika mafundisho yetu. Hata mimi kwenye mafundisho yangu ya dini hairuhusu hiyo yote. Kwa hiyo nakubaliana hapa na Wayahudi kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo mimi Uyahudi sina tabu nayo sana, sina kabisa tabu na Uyahudi, kwa sababu naamini Wayahudi waliofuata Uyahudi wao hawawezi kuua, hawawezi kufanya nini, isipokuwa ndio maana unaona hawa Wayahudi wa sasa wana ile kitu wanasema, wanapenda kuonyesha kuwa it's not our, yani wanakuambia it's not our Judaism. Yani wanakuambia mara nyingi wanapenda kutumia lile neno kuwa kinachofanywa na serikali ya Israeli sio katika sisi, yani hii haiwakilishi sisi, hawa sio wenzetu. Hilo wanalitekeleza wao. Lakini niliwahi kuwahadithia tu kuwa wakati Wayahudi walipokuwa wakiishi na Waarabu pale Middle East, hata wakati Wayahudi wanaanza kuingia pale Middle East, Waarabu hawakuona tabu Wayahudi kuingia, kwa sababu Wayahudi waliokuwa wakiingia pale kutoka Ulaya walikuwa wakiomba visa za nchi husika iliyokuwepo. Kuna mtu mmoja ananiambia hapakuwahi kuwa na nchi inaitwa Palestina, ilikuwa chini ya utawala wa Uingereza. Akili zingine sijui unazifanya fanya. Okay, tuseme kuwa haikuwepo dola inaitwa Palestina. Kwa hiyo kulikuwa kuna Uingereza iko pale. Ottoman alikuwa anatawala nini? Alikuwa anatawala eneo la Palestina chini ya tawala ya Ottoman. Kwa hiyo ilikuwa sio Palestina. Hivi tuseme ilikuwa Tanganyika. Wakati wa Mjerumani ilikuwa ni Ujerumani, ilikuwa Tanganyika. Ilikuwa Tanganyika. Kwa nini mtu aje aseme wakati huko kuna utawala wa Kijerumani haikuwepo Tanganyika? Ilikuwa Ujerumani, ilikuwa Tanganyika. Ni utawala wa Kijerumani katika ardhi ya Tanganyika.
Alivyoondoka Mjerumani akaja Mwingereza, ukawa utawala wa Kiingereza katika ardhi ya Tanganyika. The same of Palestine. Palestina ilikuwa ikitawaliwa na Ottoman, ikaja katawaliwa na Mwingereza, lakini ilikuwa ni Palestina iliyokuwa ikitawaliwa na Mwingereza kama ilivyokuwa Tanganyika ikitawaliwa na Mwingereza. Kwa nini mtu anataka kulazimisha tu kuwa hapakuwa na kitu kinaitwa Palestina? Watu walioingia mara hiyo walikuwa wakiomba visa ya kuingia Palestina, akiwemo Shimon Peres ambaye amewahi kuwa waziri mkuu wa Israel. Aliomba visa akitoka huko kwao kuingia kitu kinaitwa Palestina. Sahihi. Sasa wale waliokuwa wakiwapokea wakati huo kusema kuwa njooni, hawakuwa na wasiwasi na Wayahudi kwa sababu walikuwa wanaishi nao Wayahudi. Nilikuwa nikisikia documentary moja nilikuwa nikiitazama ya mwanamama mmoja yuko Uingereza, ni mtu mzima sana, miaka labda 90 95 kwenye umri wake. Aliishi kwenye Palestina ya Ottoman, aliishi kwenye Palestina baada, yani kwa aliishi kipindi hicho. Katika simulizi zake alivyokuwa akihojiwa na mwandishi wa habari, hebu tupe maisha yako ya wakati huo, anasema kwa kweli hatukuwa na uadui, tulikuwa tunabebeana watoto. Yaani mimi mtoto wangu Myahudi nilikuwa naweza nikamwacha kwenye nyumba ya Mwarabu na nikaondoka. Mwarabu anaweza kamwacha mtoto wake kwenye nyumba yangu mimi na tukaleana. Tulikuwa watu tunaalikana sikukuu zetu, wanakuja kwetu tunakwenda kwao. Kwa hiyo tuliishi kama ndugu, sisi hatukuwa na ugomvi kabisa, tulikuwa ni jamii moja inayoishi sehemu moja na wala hatukuwa na ugomvi wowote. Ila Uzayuni ulivyotoka huku ukaja na fedha, ukameza lile kundi la Wayahudi wachache ambao walikuwa ni maskini. Ikatembea ajenda ya Kizayuni kuja juu, kila kitu ikafunika. Kwa hiyo kuna wakati hata Wayahudi wenyewe huwa wananyoosha vidole, wanasema jamani, tunataka tuonekane na sisi tupo, sisi ni Wayahudi, sisi sio Wazayuni. Yani kuwa hawataki kujinasibisha na kile kitu kwa sababu wanaona hakipo kwenye asili yao. Hatukuishi haya maisha sisi, sisi tuliishi maisha mengine na hawa watu. Sasa kinachotokea hivi sasa kinatuumiza sisi. Ndio maana wanalalamika kuwa hata huko duniani hatuwezi kwenda kutembea kwa kutumia tu hizi passport za Israeli, kwa sababu tumeingizwa kwenye kapu moja la kuoza samaki mmoja, wameoza wote, na sisi ndio tunavyotafsirika duniani kuwa na sisi tumekuwa ni watu wa hovyo. Lakini Uyahudi hauna shida. Uyahudi hauna shida. Shida ni Uzayuni ulio ndani ya Uyahudi. Hiyo ndio shida. Kwa hiyo nilivyokuwa nikisikiliza mazungumzo anayoyazungumza Itamar Ben-Gvir kuhusu kile wanachokikusudia kwa kwenda usitishaji wa mapigano, nikagundua kuwa mpango ni ule ule. Huenda Netanyahu sasa ana hope kuwa huenda Trump akampa nafasi zaidi ya kutimiza kile wanachokitimiza, kwa sababu kwa walipofikia wanaamini kabisa kuwa tukiachia kamba tunaikosa Gaza, tunaikosa West Bank na hatutoipata katika kipindi hiki, na hatujui rais ajaye, na watu wa Marekani kiasi kikubwa wameamka, huenda akaja rais baadaye mwingine akatugeuka akawa sio upande wetu. Wanaona kuwa katika kipindi hiki ndio tuna nafasi ya kutimiza kila kitu tunachotimiza kupitia kwa Trump, lakini wakati huo wakicheza kwa tahadhari, kwa sababu Trump hajaweka wazi anataka kufanya nini, hajaweka wazi nini anakitaka. Alichokizungumza tu kuwa sitaki vita, lakini haijajulikana kauli zake za sitaki vita na kauli yake kuwa Biden anawazuia Israel kutimiza malengo, ipi ni kauli halisi? Sasa ninachokiona hivi sasa ni kuwa Netanyahu anaendelea kurusha mazungumzo kuyaweka mbali, anaendelea kurusha haya mazungumzo yasisogee karibu, angalau asubiri tarehe 20, kwa sababu tunavyozungumza tarehe 20 jamani, itafika kabla ya mazungumzo kusainiwa, kwa sababu tuna wiki mbili tu za kwenda kufika hiyo tarehe 20. Ni wiki mbili tu. Tarehe 20 Januari Trump atakula kiapo cha kuwa rais wa Marekani. Sasa Trump atakuwaje? Atawapa wanachokitaka au hatawapa? Kama watakuwa wamesha saini makubaliano ya kusitisha vita, kwa sababu hawawezi tena kuendelea na vita, kwa hiyo mpango wao unaweza ukawa umekufa. Nadhani kinachovutwa hivi sasa ni kuvuta muda wa hizi wiki mbili, waende waone upepo wa Trump unakuja kugeuka vipi.